Ken, upo hapa ambapo tumekubaliana. Tafadhali usichelewe.
Naomba ufumbe macho. Fumbua. Haya ni kwa ajili ya tabasamu lako. Najua hujapokea maua siku nyingi.
Asante. Nimependa sana. Mbona
nimechelewa?
Unajuaje?
Najua, maana nimeliteka kila neno kwenye mdomo wako linaanza kupita kwangu. Maneno yangu hayatoshi kuelezea ninavyokuthamini. Amina, sijawahi kukutana na mtu kama wewe. Wewe ni wa thamani sana kwangu. Nakupenda leo, kesho na hata milele.
Nakupenda pia, nakupenda sana.
Wewe ni rafiki yangu, kwa nini umchukue Amina kiurahisi sana? Keni, lakini ujue nina uwezo wa kuharibu kila kitu bila hata kugusa mkono wako.
Msaada! Msaada jamani, msaada! Naomba mnisaidie! Naomba mnisaidie! Msaada! Naomba mnisaidie! Naomba mnisaidie! Msaada jamani! Msaada! Naomba mnisaidie!
Pole dada, umepatwa na nini?
Miguu, siwezi kusimama. Tafadhali usiniache.
Samahani kuja bila taarifa. Lakini kuna jambo muhimu sana nataka nikuoneshe.
Jambo gani shemeji?
Lakini nafikiri unapaswa kujua kilichotokea leo.
Hapana, sio Kenny. Sio Kenny. Eti unanipenda. Usinifanye mjinga Ken.
Unampenda yule ambaye umekutana naye kwa porini.
Porini? Kwani umejuaje?
Kwa nini hukuwa mkweli toka mwanzo? Nilikupenda Ken, nilikuamini, nilikuweka juu kuliko yoyote yule, lakini hata ndugu zangu, kumbe naishi na adui.
Amina, Amina mama yangu, sio kama unavyofikiria. Yule msichana nilimsaidia alipokuwa akilia porini. Alikuwa na hali mbaya, sio kama unavyozani. Nilimsaidia tu Amina.
Mimi sio mjinga, kila kitu nimekiona kwenye macho yangu. Huwezi kunidanganya tena. Okay, lakini tayari ameweza. Sitaki tena kuumizwa. Kuanzia leo sitaki tena unitafute. Kila mtu kivyake.
Mbona unalia? Kuna nini?
Kenny. Kenny amenidanganya kaka. Nimempenda kwa moyo wangu wote. Kumbe alikuwa ni mwingine.
Umejuaje? Umemfumania? Umemwona wapi?
Ni rafiki yake mwenyewe Makuga.
Makuga? Ule wa karibu sana na Ken?
Ndiyo kaka. Alisema anajua kila kitu na picha ziko wazi.
Subiri kidogo. Nilivyokuwa nikitoka porini leo, nikakuta mzigo wa nyasi umetua njiani. Nilisikia sauti. Nikafuatilia kwa mbali sana.
Nilimwona Ken. Alikuwa amsaidia msichana ambaye alikuwa ameanguka.
Pole sana dada, umepatwa na nini na umeumwa wapi?
Miguu, siwezi kusimama, tafadhali usiniache.
Walikuwa tu wawili. Nilipogeuka upande mwingine, nikaona mtu anapiga picha kwa siri. Sikutambua, ila sasa najua yule alikuwa ni Makuga. Sasa kila kitu kinaeleweka. Hakuwa anasaidia, alikuwa anatengeneza mtego.
Unamaanisha Ken hakuwa na nia mbaya?
Hapana, Ken alikuwa akisaidia. Makuga alikuchomikia sumu kwa sababu anatamani mahusiano yenu yavunjike. Yaani alikupotosha kwa picha za uongo. Amina! Amina!
Ken. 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 Ken.